Tena katika siku ya leo, kama unavyoona, nataka tuone jinsi gani unaweza kupata NIDA yako kwa wale ambao hawajawahi kupata kabisa. Unatakiwa upate NIDA yako. Sasa utakachotakiwa ni kuwa na taarifa kamili za usajili ambazo ukwenda kujisajili nazo ili kwamba uweze kupata NIDA yako. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo yanakuja. Usipo subscribe pengine hutopata notification na hutopata. Sasa tutakachotakiwa kufanya, tutatafuta NIDA online copy. Hapa nipo kwenye Chrome. Hata kama unaweza kutumia Google sawa. Mimi natumia Chrome. Sasa naenda kuandika NIDA online copy, kisha nita search ili kwamba niweze kupata NIDA yangu. Usisahau tu kusubscribe kwenye channel yetu kwa sababu kuna mengi mazuri kama nilivyokuambia ambayo yanakuja. Usipo subscribe pengine hutoyapata. Na tulishatoa video ya jinsi ya kupata namba yako ya NIDA kwenye line ya Tigo. Kama hujaiona basi unaweza ukaenda tena kutizama ili uzidi kujifunza zaidi na kupata maujanja zaidi. So cha kufanya mjanja, inatakiwa subscribe ili kwamba uweze kuwa kwanza kupata notification pale tutakapokuwa tumeachia video mpya. Naona connection sio nzuri kivile, kama mtandao unazingua. Ya imesha search. Sasa hapa tayari hii link ambayo itakuja kwanza, ukishaandika tu NIDA online copy, hii link ya kwanza ambayo itajitokeza hii hapa. Hii link ya kwanza ambayo itajitokeza hii hapa, ndio uta click ni kwamba ndio kupata NIDA yako. So tunakwenda ku click hiyo link. Hakikisha una click hiyo link ya kwanza, ukishaandika tu NIDA online copy, usi click NIDA nyingine, link nyingine, click hiyo link tu ambayo itakuja kwa namba moja, ndio tunaenda nayo. Unaweza kwenda click nyingine afu ukapelekwa sehemu nyingine usiokuwa unaitaka wewe. Kwa hiyo unatakiwa click hiyo ya kwanza. Usisahau tu kusubscribe, yetu mengi mazuri yanakuja. Ukisha click tu utafika kwenye ukurasa kama huu. Hiyo utafika eneo kama hili. Sasa hapa tunakuja ili kwamba tuweze kupata namba ya NIDA online. Mwanzo tulionyesha kwa jinsi ya kupata namba ya NIDA kwenye line ya Tigo. So sasa hivi tunakwenda kuonyesha jinsi ya kupata namba ya NIDA online. Yaani kama uliwahi kwenda kujisajili alafu bado hujajua namba yako wala hujaipata, hapa tunakwenda kuonyesha jinsi ambayo unaweza kuipata hiyo namba yako ya NIDA. Ndio kama unavyoona tayari umeshakubali, na hapa chini kunaandikwa jihudumie NIDA, kisha fahamu namba yako ya NIDA. Sasa hapa chini yake hapa chini hapa umeambiwa jaza taarifa zako kwa usahihi ili kufahamu namba yako ya utambulisho au namba ya NIDA.
Sasa hapa tumefika sehemu ambayo unatakiwa ujaze. Hapo kuna utajaza jina lako la kwanza, jina la mwisho, tarehe ya kuzaliwa, jina la mama la kwanza, jina la mama la pili, hivyo. So tunakwenda kuanza hapa, nakwenda tu kutoa mfano, ila kwa wewe utakwenda kutumia majina yako uji na ambayo ulikwenda kusajili kwenye NIDA. Hapa let's say jina la kwanza tuandike Frank. Jina la kwanza tuandike Frank, kisha tutaenda jina la pili tunaandika Kakuzi. Tukishaandika jina la pili, tunatakiwa kuandika tarehe za kuzaliwa. Kisha tarehe za kuzaliwa tutakwenda hapo ili kuweka tarehe za kuzaliwa chini yake tutaweka tarehe mwezi wa 8. Okay, tunaweka tarehe za kuzaliwa hapa. Natumia tu mfano, na mfano naweka tarehe feki, mimi sijaweka za hakika. Angalia jina la mama la kwanza, hapa tutumie jina la mama Linda. Hapo jina la kwanza la mama Linda, jina la pili tunaandika Mwajuma, tunaandika Mwajuma ya. Tuanzie uone vizuri. Jina la kwanza tumeweka Frank, jina la pili Kakozi, tarehe ya kuzaliwa tarehe 28 mwezi wa 8. Jina la kwanza ni Linda, jina la kwanza la mama Linda, jina la pili la mama Mwajuma. Tukianza huu mchakato kuandika majina na kujaza taarifa nzima hapa, tunatakiwa tuchukue hii kodi hapa. Kodi ambayo iko haya maeneo, hii kodi tunatakiwa tuiweke hapa, tunatakiwa tuweke hii kodi hapo. So tunatakiwa copy ni 427 427 B 427 B 427 B 2 E 2 E ya. Kisha tukishafanya hivyo, tutakwenda sasa kwenye hii sehemu ya tuma. Sasa ni kwamba tuweze kutuma hizi taarifa tuweze kupata namba yetu ya NIDA. Tutakwenda kukliki hapo kwenye tuma ili tuweze kupata namba ya NIDA. Inatakiwa taarifa kwa usahihi. Hapo umeambiwa tafadhali subiri, na ukiweka tu taarifa kwa usahihi lazima utapata namba yako ya NIDA. Ila sema mimi nimeweka hizi kwa sababu ya mfano tu, najua sio rahisi kuja. So wewe weka taarifa zako za usahihi za usajili ambazo ulijisajili nazo ili kwamba uweze kupata namba yako ya NIDA vizuri kabisa.
Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii, na asante kwa kutazama video yetu. Tunaomba uzidi kutazama video yetu na uzidi kutembelea, kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo yanakuja, na sipendi uweze kukosa mambo mazuri, na usiweze kusubscribe ili wewe wa kwanza kupata notification pale tunapoachia video mpya. Naitwa Dux Tahï Pro na hii ni FYIP Marketing. Tukutane katika wakati mwingine. Chao. Na wewe utasubiri tu, kwa sababu kwangu mtandao sio mzuri, so wewe utasubiri ili kwamba iweze kufanya vizuri. Yeah. Utasubiri ili kwamba iweze kuleta taarifa zako. Itakuletea huku chini hivi taarifa zako za nini. Hapa chini ya tuma ndio wanaletaga taarifa za usajili.